Sijasema kwamba nakata tamaa, maanake ni ngumu sana ileweke kwamba unapo concentrate kwenye kombe la shirikisho na unapo concentrate kwenye ligi, basi inakuwa pressure inakuwa kubwa, huku nataka na huku nataka. Nikasema kwa bahati mbaya tukiteleza haina maana, bado Simba kama hawatakuwa bingwa wa bara basi watakuwa bingwa wa Afrika.
Tuzungumzie kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Simba imekuwa hivi sasa ndio imepata matokeo mazuri, lakini huko awali ilikuwa inasuasua. Labda kuelekea katika mchezo huo unaionaje Simba?
Ni kweli kwamba Simba tuliteleza mechi mbili tatu, lakini hiyo Waswahili wanasema kuteleza sio kuanguka. Kwa hiyo tutarekebisha, lakini ligi bado inaendelea, na tulivyoteleza sisi kuna uwezekano na wenzetu wakateleza. Mpira ni kujipanga. Mistake moja umesharudi pointi 3 nyuma. Kwa hiyo tunategemea kwamba tusifanye makosa, lakini tunaomba wenzetu wafanye makosa ili tuweze tukarudi kwenye usukani.
Azim Dewji akizungumza na ZR7. Kumbukizi hapo ukizungumzia Azim unakumbuka ile fainali.
Yes. Fainali ya kombe hili la Confederation Cup. Safari kubwa, lakini mechi ya kwanza ukiitazama ilikuwa suluhu ya 0-0 away.
Yep.
Hiyo ni mechi dhidi ya Stella Abidjan. Watu wakiamini sasa huu ndo muda Mohamed golini, watu wakiamini huu sasa ndo muda unarejea nyumbani hapa achomoki.
Yeah.
Taarifa tena ambayo ma legend huko natuambia bwana Mzee Azim ambaye alikuwa ni mfadhili kipindi hicho, akasema bwana, kia hizi hapa 23.
Ehe. Hatari.
Kia hizi hapa 23, wajomba bebeni ili kombe muandike historia ambayo kama kweli wangeandika nadhani ingekuwa mpaka hivi sasa hakuna ambaye angekuwa ameweza kuifikia.
Wazee pambameni. Ehe. Sure.
Lakini kuja kufa goli 2-0.